Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Karibu mpenzi mtazamaji unayenitazama, naitwa Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church Tabata Bima. Leo ninao ujumbe kwa ajili yako na naamini ya kwamba Mungu atakwenda kukubariki, na hasa katika wakati huu wa Pasaka tunapoelekea katika ujumbe wa ukombozi. Yako mambo mengi ambayo yamewafunga watu wengi, yako mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha ya watu wengi, lakini Mungu ana mpango mzuri na wewe, ana kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Na yako mambo naweza nikazungumza, lakini kwa sababu tuko kwenye ukombozi, nataka nizungumzie juu ya upako wa kukombolewa katika nguvu za giza. Upako wa kukombolewa katika nguvu za giza. Tunapozungumza upako, tunazungumza uwezo, tunazungumza nguvu inayoweza kukutoa katika vifungo vya nguvu za giza. Kwa hiyo leo nataka nizungumze, na hasa nikizungumzia juu ya ukombozi. Tuko kwenye wakati ambapo Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu ili atukomboe. Imeandikwa katika Wakolosai wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 13 kwamba Kristo alitukomboa katika nguvu za giza. Sasa tunapozungumzia juu ya kukombolewa katika nguvu za giza, sana nataka nijikite kwenye nguvu za kichawi, kwa sababu wengi wana mateso makubwa sana katika nguvu hizi za uchawi. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Hesabu 24 mstari wa kwanza. Basi Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu alikuwa ni mtu mmoja aliyekuwa anatumika kama mchawi au mtu aliyefanya kulani watu wengi. Kwa hiyo kulikuwa na mfalme anaitwa Baraki. Alipoona Israeli wanakuja kutoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani, hakutaka wale watu wapite katika nchi yake. Kuna watu hawataki ufanikiwe, kuna watu hawataki ubarikiwe. Kwa hiyo alikwenda kumtafuta mtu atakayewalaani. Sasa hapa tunaambiwa Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki. Kumbe Mungu anapendezwa na wewe, anataka kukubariki, anataka kubariki maisha yako, anataka kubariki kazi zako. Lakini kuna watu ambao wanatumia nguvu za uchawi kuharibu baraka zako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi zako. Kwa sababu hiyo Biblia inasema safari hii Balaki hakwenda kutafuta tena uchawi kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli. Sasa hapa wako watu wanatafuta habari zako pia, na Mungu amekusudia kukukomboa kutoka katika nguvu za giza na nguvu za uchawi. Na leo nataka nizungumzie haya. Wako watu wanaotafuta habari zako kwa namna moja au nyingine. Tunasoma katika Isaya sura ya 8 mstari wa 19. Maandiko yanasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa au kwa ajili ya watu walio hai? Mungu anasema, je, watu waende kwa watu waliokufa kupata habari? Kwa nini waende huko? Anasema watakapokuambia. Sasa kuna watu wanatafuta habari zako kwa wachawi na watu waliokufa na mizimu, lakini nataka nikwambie, Mungu anataka akuomboe, akuondoe kwenye hiyo hatari au kwenye hayo matatizo. Ndio maana tunazungumzia juu ya kukombolewa katika nguvu za giza, kukombolewa katika nguvu za uchawi. Sasa ni wakati ambapo Mungu anataka kukusaidia. Tunaona hapa habari ambayo ilikuwa inafanyika kwa hawa watu waliokuwa wanatafuta habari. Isaya nabii akatabiri akasema, watakapokuambia tafuta habari kwa wachawi na kwa watu wenye pepo, anasema waliao kama ndege na kunong'ona, anasema je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Kumbe habari yako inaweza kupatikana kwa Mungu. Mungu pekee kwa njia ya Yesu Kristo ndiye anaweza kuleta mafanikio kwenye maisha yako, ndiye anaweza kusababisha ubarikiwe. Na ndio maana hapa Isaya anazungumza, haipasi watu kutafuta habari kwa waganga, kwa wachawi na kwa watu wa namna hiyo. Ni wakati sasa ambapo Mungu anataka kukusaidia. Ni wakati ambapo Mungu anataka kukuwezesha, kukutoa katika vifungo vya nguvu za adui ambazo watu wametafuta habari zako. Unaweza ukashangaa kuna watu wanafuatilia maisha ya kwako, kuna watu wanaharibu mambo ya kwako. Wakati mwingine nafikiri ni bahati mbaya, lakini kumbe si bahati mbaya. Kuna watu wanaoshughulika kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana Mungu anataka kukusaidia, anataka kukutoa katika vifungo ambavyo adui ameviandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wengine watasherehekea sikukuu hii wakitarajia mambo makubwa, lakini yale walioyatarajia hawayaoni kwa sababu kuna watu wamesimama kinyume chako. Sasa ili Mungu akukomboe, nataka ujue vitu fulani fulani ambavyo vitakwenda kufanyika. Ninayo habari njema kwa ajili yako. Maandiko yanasema Mungu atakatilia mbali kila aina zote za uchawi zitakazofuatilia maisha yako, ikiwa utamwamini ya kwamba yeye ndiyo Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Imeandikwa hivi katika Mika sura ya 5 ule mstari wa 12, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe katika mikono, isiwe mikononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Wenye kutabana ni maneno ya misamiati, lakini maana yake watu wanaopiga ramli, watu wanaotafuta habari za watu, watu ambao wanataka kuharibu maisha ya watu. Mungu akawaambia kupitia nabii Mika, akatabiri juu ya Israeli, akasema kuanzia sasa hapata kuwa na mtu atakayetafuta habari zako. Kwa nini anasema nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwao? Mungu ndiye anayeweza kukukomboa kwa njia ya Kristo Yesu. Ndio unaweza kutoka kwenye vifungo au kwenye mipango ambayo adui ameipanga kwa ajili yako. Sasa nataka nizungumze, kuna watu bahati mbaya wameshanaswa, wameshakamatwa na mambo mbalimbali, wako kwenye vifungo mbalimbali, wako kwenye shida mbalimbali. Sasa nataka nikuonyeshe, inawezekana wewe ni mwathirika kwa njia moja au nyingine. Umeathirika na nguvu hizi za uchawi, umeathirika na matatizo ya mapepo, umeathirika na nguvu za ushirikina. Yote hiyo ni kutaka wewe usifanikiwe, wewe usipate kuinuka, usiweze kuwa na baraka fulani fulani kwenye maisha ya kwako. Wako watu ambao wameathirika na uchawi, biashara zao haziendi, kazi zao zimekuwa shida, ndoa zao zimeharibika, maisha yao yamekuwa mabaya. Sasa nataka nikupe dalili 10 ambazo kama utakuwa na wewe umeathirika na hiyo, Mungu atakusaidia leo na nitakuombea na Bwana atakutetea. Dalili za uchawi ambazo watu wanaweza kawa wamekufunga nazo na Bwana amesema atakomesha hiyo nguvu ya uchawi. Dalili ya kwanza ni wakati ukiwa umelala unashangaa kwamba unakuwa unaota ndoto uko unalishwa vitu usingizini, au unanyweshwa, unakula vitu ukiwa umelala. Hiyo ni dalili mbaya kwamba tayari kuna mawasiliano ya nguvu za giza zinazofuatilia maisha yako. Ikiwa unaota unalishwa vitu usingizini mwako, hiyo sio dalili nzuri. Hapo panaonyesha kuna vitu vinaingizwa kwa njia ya uchawi. Sasa Mungu anataka akukomboe kutoka katika dalili hiyo. Dalili nyingine ni kujikuta umechanjwa chwari. Kuna watu unakuta wanapoamka, wanaamka wanakuta kuna vitu labda unakuta kuna mikwaruzo, kuna chale fulani ambazo unachanjwa. Kuna mtu mmoja aliamka akanipigia simu usiku. Alikuwa anaota ndoto, ilikuwa inaonekana kama ndoto lakini si ndoto, ni vitu halisi. Akaamka wakati akiwa kwenye ndoto alikuwa anapiga kelele, amevamiwa na chui. Ni mtu ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Amevamiwa na chui usiku, na akawa wale chui wanamkwangua, wanamkwangua, akapiga kelele, mke wake akashtuka. Aliposhtuka akamwambia ni nini? Akasema nilikuwa chui ananiparua. Alipoamka akakuta sasa sio ndoto, anakuta mwili mzima umeparuliwa. Yeye alidhani ni ndoto, lakini kumbe kulikuwa na nguvu ya ushirikina inaendelea kwenye maisha yake. Kuna watu wengi wanateseka, wana mateso ya kichawi. Ikiwa unakuta umechanjwa, ukiamka asubuhi unakuta dalili za kuchanjwa, dalili za mikwaruzo au mikato mikato kwenye mwili, Hii ni kwamba kuna watu wanafuatilia maisha yako. Kuna watu ambao wanapandikiza roho za kipepo, wanapandikiza majini, wanapandikiza uovu, lakini Mungu anataka akukomboe kutoka katika shida hiyo. Hiyo ni shida ambayo usipoombewa, usiposaidiwa, utakaa kwenye matatizo na hatimaye utajikuta umekwama. Dalili ya tatu, unaota usiku unafanya mapenzi na watu au wanyama au watu usiowajua. Hiyo nayo ni jini mahaba, ni roho mbaya zinazotumwa ambazo Mungu anataka kukomboa, kukombolewa kwenye nguvu hizo za giza, kukombolewa kwenye nguvu hizo za uchawi. Nataka nikwambie tuko kwenye kipindi cha ukombozi. Tuko kwenye kipindi ambacho Mungu anataka usherehekee sikukuu ya Pasaka ukiwa huru, ukiwa umefunguliwa, ukiwa na furaha, ukiwa na dalili hii, Mungu anataka akutoe kwenye shida hiyo. Na nazungumza haya kwa sababu najua wako watu wanaoteseka na haya, wako watu wanapata shida na haya, lakini Mungu ni mwaminifu. Nataka ujue ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo mazuri, mawazo ya baraka. Kwa hiyo ukiwa unaota usiku unafanya mapenzi na watu au wanyama au mambo ambayo watu ambao huwajui, hilo ni tatizo. Niko nakupa dalili za kwamba umefungwa na nguvu za giza na Bwana anataka kutukomboa katika hizo. Kama nilivyosema Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, Bible nasema naye alitukomboa akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana anasema katika yeye tunao ukombozi. Kwa hiyo utaweza kuona jambo hili kwamba kuna watu wamefungwa na roho hizi au na nguvu hizi za giza au nguvu za uchawi. Kwa wale wengine unaweza ukawa unaota unafanya kazi usiku au unalima au unaamka umechoka, unakuwa kama ulibeba vitu vizito usiku. Unahitaji unataka kujua kwa nini mimi nakuwa naamka wakati mwingine niko nafanya kazi mahali fulani. Kumbe hii nayo ni dalili mbaya, ni dalili ya kwamba wewe pia unatumikishwa usiku, wewe pia umekamatwa, wewe pia umekuwa umetekwa. Kwa hiyo unatumikishwa bila kujua. Unaweza ukashangaa huwezi kufanya kazi zako kwa sababu ukiamka umeamka umechoka. Hii ni dalili ya kwamba wewe pia uko kwenye vifungo vya uchawi, uko kwenye vifungo vya giza, unatumikishwa. Sasa Bwana hataki uishi katika hilo. Dalili ya tano ni kusikia vitu vinatembea kama siafu kwenye mwili wako. Kuna vitu vinatembea kama siafu mwili wako. Wakati mwingine unasikia kuna vitu vinatembea tembea. Kama uko kwenye hali hiyo, tayari kuna watu wameshakushika, wameshashika mambo yako, maisha yako. Kuna nguvu za ushirikina unaoendelea kwenye maisha yako, kuna nguvu za uchawi zinazoendelea kwenye maisha yako, lakini Bwana anataka kukukomboa siku ya leo ili uweze kuwekwa huru. Hii ni dalili pia ambayo imewafunga watu wengi. Anashangaa mwili wake hauamini amini, amefungwa na vitu fulani. Okay. Dalili ya sita ni kuhisi ganzi. Kichwa kinauma upande mmoja. Unakuta kichwa hakisikii dawa, hata ukimeza dawa unatafuta painkiller au vidonge vya maumivu, lakini unasikia tu hata ukimeza vidonge hivyo, lakini hakuna nafuu. Yani wewe unateseka, uko kwenye shida hiyo. Nataka nikwambie hiyo ni dalili ya kufungwa pia na nguvu za uchawi. Hiyo hali ukiwa nayo itakutesa. Unahitaji kuombewa, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kujua kwamba uko chini ya vifungo vya uchawi na Bwana anataka kukutoa katika hilo. Dalili ya saba, kama wewe ni mwanafunzi au mfanyakazi, labda unafanya kazi au wewe unasoma, unashangaa sana kwenye dalili hii, ukiwa darasani au ofisini huoni, yani una shida ya macho. Unaweza ukatafuta hata miwani, lakini ukifika tu kazini kwako mambo hayaendi, huoni vizuri, au kama ni darasani unashangaa, yani huelewi au huoni, performance yako inakuwa mbaya kwa sababu huoni. Nilikuwa na kesi nyingi za namna hii. Akiwa nyumbani anaona vizuri, akiwa ameenda chuoni au darasani anataka kusoma anapoteza kuona. Sasa huo ni mchezo mchafu wa kishetani, huo ni mchezo mchafu wa kishirikina. Kuna wengine wanaona wivu kwa ajili yako. Unakuja kazini unashangaa unapoteza network, unakuja kazini unashangaa huoni vizuri. Kuna watu wanajaribu kufunga ili wewe uharibikiwe, ili wewe ukae katika hali isiyofaa. Mungu anataka kukusaidia ili kutoka katika nguvu hizi. Watu hawapendi mafanikio yako, watu wanataka kuona unaharibikiwa. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, Mungu anayetuwezesha, anayeweza kutuokoa kutoka katika vifungo hivi, na kupitia jina lake tunaweza kufunguliwa.
Tuna pia dalili ya 8, kushindwa. Hili sasa kwa watu wazima lazima nilitaje, kushindwa tendo la ndoa katika familia. Watu wengine wanaweza kusema vitu vingi, lakini kuna shida ambayo inafanyika. Kuna mapepo yanayoharibu maisha ya ndoa ili ndoa iharibike, ndoa isambaratike. Kuhisi kabisa umpendi mwenzako, ya unaona vibaya kuishi na mke wako, unaona vibaya kuishi. Hapo kuna kitu kimeingia, kuna roho inayokufuatilia, lakini Bwana anataka kukuokoa na hayo. Dalili ya 9 ni kupiga piga miayo mara kwa mara, hata kama huna njaa. Wakati mwingine huna njaa, lakini unapiga miayo, piga miayo. Hii ni dalili ya kwamba huyu mtu amefungwa, amekamatwa, kuna roho inayofanya kazi. Hizi ni dalili ambazo nataka nikuombee ili Bwana akusaidie, akutoe katika vifungo hivi. Dalili ya 10 na ya mwisho ni kuhisi umebeba vitu vizito mgongoni au kifuani. Unasikia kifua ni kizito au umebeba vitu vizito. Kuna vitu ambavyo unahisi kwamba mwili wako umebeba vitu. Nataka nikwambie hii ni dalili pia ya kufungwa na nguvu za uchawi na nguvu za giza. Sasa Kristo Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Anataka kututoa katika damu yake iliyomwagika pale msalabani, ni kutaka kuleta ukombozi juu ya maisha yetu. Imeandikwa ya kwamba tunaweza kukombolewa katika Kristo Yesu peke yake. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka ujue kwamba hii ni saa ya wewe kutoka katika hii hali. Hali hii si hali njema. Na unaweza kufikiria labda ni kawaida, ndio mateso ya wanadamu. No, kuna watu wengine wanashughulika na maisha yako. Kuna watu wengine hawapendi mafanikio yako. Kuna watu wengine hawapendi kuona wewe unaendelea. Unapokuwa kwenye shida ndio furaha yao. Sasa nataka nikwambie, anayeweza kuleta furaha ya kweli na kukufanya uwe salama ni Yesu Kristo. Njia pekee ya kufanya ni kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu, na Yesu atakusaidia katika matatizo haya. Nataka nikuombee na Bwana atakutendea muujiza. Na baada ya hapo unaweza kunitafuta kwa simu nitakazokueleza baadaye, ili Mungu akutendee sawasawa na uaminifu wako. Huna haja ya kuteseka, huna haja ya kukaa katika shida ulionayo. Tunaye Bwana anaweza kukutoa katika shida. Shida nyingi zinazofanyika kwa wanadamu, utafiti unaonyesha asilimia kubwa kama 80 hivi watu wanateseka na nguvu za giza na uchawi. Na matatizo ya watu wengi ni hali kama hiyo, lakini tunalo jibu katika Kristo Yesu. Nataka nikuombee kama umenielewa na umenisikia, yuko Bwana anaweza kukutatulia matatizo yako haya. Nataka niombe na wewe kwa dakika chache, alafu Bwana atakutendea muujiza. Na kama hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, unayo nafasi, kwa sababu nikikuombea tu haitakusaidia, lakini lazima umkaribishe Yesu katika maisha yako ili yeye akusaidie. Na unajua hakuna mtu atamsaidia mtu mwingine anayemchukia. Yaani kama unataka mtu akusaidie lazima umpende. Huwezi kutaka mtu akusaidie wakati unamchukia. Hawezi kukusaidia. Ukimkaribisha Yesu, ukampenda Yesu, basi mambo yote yatakwenda vizuri. Nataka uombe pamoja nami maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na kuja kwako Yesu, unisamehe, unitakase, uniponye na hayo yote, na kushukuru Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo, naomba kuanzia leo utakase maisha yangu na kuniponya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka nikuombee, alafu baada ya hapo nitakupa mawasiliano. Nataka niombe na wewe kwa dakika hizi chache. Najua kuna wengine unapita kwenye dalili hizo, kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, hulali, unaota, unafanya vitu vibaya. Nataka niombe kwa dakika moja na kisha nitakupa mawasiliano. Baba, ninakushukuru. Natamka kwa jina la Yesu, roho yoyote inayotenda mabaya, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, kila roho iliyofanya mtu huyu aharibikiwe, kuanzia leo naivunja na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyu ambaye halali, mtu huyu anayelishwa vitu usiku, mtu huyu ambaye anajikuta amechanjwa, ameingiziwa nguvu za uchawi na ushirikina, mtu huyu ambaye anaota anafanya mapenzi na watu wasiojulikana, kwa jina la Yesu Kristo namfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Pokea ukombozi, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu. Amen.
Subscribe MCL Digital.